Niseme tu jambo moja Cosmo, kupitia Bwigane TV.
Ndio. Yes.
Laiti akili ingekuwa bidhaa inauzwa dukani, wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, ningeenda kununua kwenda kuwaongezea watu wa Yanga.
Umefanyaje? Kwamba
Laiti ingekuwa bidhaa kama chumvi, ningeenda kununua dukani, ningeenda kumwongezea ndugu yangu Ally Kamwe. Laiti akili ingekuwa bidhaa, ningeenda kuinunua kama jinsi ambavyo ninavyonunua juisi, ningeenda kumpa ndugu yangu Godi Yanga anywe, labda angepata akili. Leo hii mashabiki wa Yanga, mainfluencer wa Yanga kupitia msemaji wao wamekuwa brandi kubwa za kubrandi jezi za Berkane kuliko ni kubrandi jezi ya Dar es Salaam Afrika. Leo hii katika mchezo wa Berkane na Simba, jezi za Berkane zimeuzwa kuliko jezi za Yanga, na waliye brandi ni Ally Kamwe pamoja na mainfluencer wa Yanga.
Kwa hiyo ni usaliti.
Nimwombe sana Ghalib bilionea yule atafakari na kuangalia watu hawa wanaotoa hela yake kuwalipa, leo ndio wamekuwa saliti, wanakwenda kumsaliti. Leo hii mashabiki wa Yanga wamegundua jezi za Berkane ni OG kuliko jezi za Dar es Salaam Africans, ndio maana hawavai. Gharibu, kwa heshima na taazima, yule ni tajiri, ana hela Gharibu, aangalie watu wa kushirikiana nao. Haiwezekani anatumia pesa nyingi, watu ambao wanafaidisha mwisho wa siku wanakwenda kumsaliti.
Wao wanadhani ni matani na wakifanya wakijua wanawakela.
Jana saa 8 ya usiku nina takwimu ambayo haina mashaka. Berkane wameuza jezi 1286, 1286. Nguvu ile wangeitumia kwenda kuuza jezi za GSM wangeingiza kiasi gani? Wazalamu na msemo wao, nimwambie GSM akawaulize Wazalamu maana yake nini dibia dizia.
Dibia?
Dizia.
Hiyo umempa homework.
Kuna muda kuna maneno makali yapaswi kuyasema, tunayasema kwa kuwafundisha. Ndio ule msemo wa Arabu anasema wafadhilaka wapundaka, ndio haya.